I think love ina collect all of the things. Kwa sababu pia unaweza kuwa una hizo pesa alafu kumbe haunipendi zangu. Kwa hiyo haunipi. No, I think everyone likes money. Na sioni kama ni vibaya kusema mtu unapenda hela.
Ah, mimi sipendi hela.
If I love a person, I love a person. If I love you, I love you. Sina kona kona. Kula hizo hela, don't work. Working is not good.
Bana, inakuwaje? Ni siku nyingine tena leo tunakutana kwenye ET and Talk Vibe. Kama kawa, mastori yapo hapa. Tunasema unatoka huko na njia zako, unakuja hapa unakula, then unaondoka ukiwa umeshiba, lakini pia utapigwa maswali ambayo ni ya moto kinoma noma. Lakini maswali ya hapa siku zote waga ni ya kufurahisha na kuelimisha watu wote ambao wanatazama EAT and Talk Vibe. Lakini pia leo nipo na mwanadada ambaye ni mmoja ya mtu ambaye sasa hivi yuko hot huko mitandaoni. Anajiita Mnyamwezi na ndevu zake za hivi sijui na nini. Wakasema mimi siku kwanza naona nilisema imekuwaje mwaka Mnyamwezi kama ako ni alemba loli sijui na nini.
Nilikuwa handsome.
Ah, ulikuwa handsome afu ulikuwa umenyooka.
Unyama.
Kwa ile tuanze kwanza, kuna ile pale. Ile ilikuwaje mpaka mkafahamu kaja na kile kitu kwanza?
Ile ilikuwa tu ni idea. Kama tu idea zingine kama hii. Kwa hiyo sisi huwa tuna ideas nyingi. Ila ndo vitendo sifuri. Kwa hiyo
Kwa yani sawa, yani kwamba ni idea mmekuja nayo kama ambazo tunafanya sasa hivi au sio? Lakini yani imekuwaje sasa mkaja na ile character muoneshe kwamba wanaume sijui mmeshika hivi sijui manini.
tunataka tu yani sisi unajua we used to go out a lot, tunatoka sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema yani sisi kila siku tunatoka tumependeza, tumevaa mawigi wa nini wa nini. Hebu let's start going out tukiwa tofauti.
Yes.
Kwa hiyo sasa ile ndio ilikuwa one of the ideas. Mtaziona nyingine nyingi sana.
Kwa mmekaa pale na kina V, mmekaa sina yule mke wa Ngosha na nini, Bwashemeji. Mnamkona ni kwa mfano kama wewe. Nilicheka sana nilipoona ile video. Na vile eti unatia swaga sijui na nini na nini na nini na nini na nini. Bana, karibu kuna Eat and Talk. Mwaga na nagonga hivi pap.
Asante. Okay.
Lakini kwa mwanaume tunapiga tano. Sasa wewe unataka tupige tano au tugonge hivi?
Ah, mimi wiki iliyopita nilikuwa mwanaume. Tufanye zote.
Ah, kwa tufanya tupige hivi afu tupige na hivi.
Zote. Exactly.
Itakuwa Kinyamwezi. Karibu sana kuna Eat and Talk Vibe.
Thank you so much.
Nimemsaka sana udada jamani mpaka nimempata amekuja hapa. Ah, imekuwa noma sana. Sasa nataka tuanze kwanza na hivi vitu ambavyo unafanya. Before mimi nilikufahamu, nilijua unafanya tu mambo ya Vixen.
Okay.
Lakini nimekuja kuona kuna tamthilia ya Zora pale na mkubwa JB na nini, una vitu vingi mwe ndani unafanya. Sasa nataka kujua kipi kilianza kati ya video queen ama mambo ya uigizaji?
Nimeanza kuigiza. Mimi video vixen nimefanya this year. Kuigiza nimeanza mwaka juzi mwishoni.
Kwa hiyo hivi ambavyo ilikuwa ni kitu chako ambacho sasa kilikuwa ni kwa ni kipi ambacho ni yani ni tunasema ni kile ambacho unakipenda sana kukifanya, kuigiza?
Kuigiza, kuigiza. Vixen mimi nimefanya kwa sababu ya hela.
Kwa sababu tu Harmonize alikuita Mzee Konde na nini.
Ah, sasa usiweke hivyo. Kwa sababu ya kulipwa. Yaani unaambiwa kuna kazi fulani hapa, hela shilingi fulani, na hela mimi naitaka hii. Kwa hiyo nikasema nifanye. Lakini kuigiza ndio kitu ambacho nikifanya nafurahia.
Kuigiza ndio kitu ambacho unafanya. Na ilikuwa sasa ukajua kama wewe unajua watu wengi tunakuwa katika ile mazingira. Kwa mfano mimi nilivyokuwa journalist, au sio? Kipindi nipo zangu school na nini, nilikuwa kiongozi wa social. Kwa mambo sijui ya my event, waga na kuaga nachonga mic na nini na hoji watu. Sasa tu nilivyokuja kuwa journalist wakasema okay, umeenda katika career ambayo ulikuwa unaitamani before. So nataka kujua kitu gani ambacho kilikufanya sasa uanze kuwa mwigizaji na kupenda mambo ya hayo.
Mimi kwanza kilichonifanya niingie kwenye uigizaji ni hela.
Kila kitu ni hela.
Usiweke hivyo sasa. Niliingia kwa sababu nilikuwa nalipwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoingia nikafurahia, from there nikasema basi nitakuwa nafanya. Kwa mbona ni unyama afu nafurahia na enjoy doing it. It's not that difficult nikiwa nafanya ni smooth.
Kwa kila kitu ni pesa lakini.
Au sio, usiseme kila kitu. Sasa si umeniambia sababu ya kuigiza.
Kwa sababu unatoka pale kuna mambo ya Vixen hela.
Vixen ni hela.
Kwa hiyo hujawahi kuwa na hela hobby kwamba kusema unataka kuja kuwa Vixen before.
Hapana, sijawahi. Mimi hata sijawahi kujua kama nitakuja kuwa on cameras or something.
Kwa na ile video ya Harmonize pale ni nani ambaye alikucheki? Ni Kenny mwenyewe ama Harmonize alikuvutia?
Harmonize, Harmonize.
Harmo. Kwa hiyo Harmo mlikuwa mna ukaribu. Wewe na Harmo.
Sio ukaribu huo, ni mtu ambaye ni mwanangu yani lazima hatuwezi kupishana bila salamu. Lakini sio eti ndo ukaribu, hapana.
Ila he is my friend.
Wewe karibu na Hamo mlianzaje?
I don't remember.
Haujui?
Sikumbuki.
Eh? Yaani ukumbuki ulianza vipi na Hamo na mzee Konde, mzee wa oh, yao yao.
Sikumbuki.
Ukumbuke kabisa. Lakini ni miaka mingi. Eh?
Unataka niseme nini?
Ah, nataka useme kitu.
Sikumbuki, sio miaka mingi. Sio miaka mingi, lakini sikumbuki yani ilikuwaje. I don't remember the situation.
Na ile video ulisema ulilipwa pesa nyingi sana.
Yeah, nilipwa vizuri. Sio pesa nyingi za kunini, lakini nilipwa vizuri.
Kwa sasa hivi mtu akitaka sasa aje sasa anataka kufanya kazi na Anna Nyange. Bana mimi msanii sasa na ngoma yangu nataka uingie pale ndani uwe kama video queen. Aje na bajeti ya kiasi gani?
Aje tu na idea yake, nijue na natakiwa ni deliver nini, kwa sababu unajua kuna nyimbo nyingine unakuta Vixen kakaa tu, lakini kuna nyingine unakuta Vixen labda ana scene kama 5 10. Kwa hiyo nikisema labda milioni 5, je kama hiyo scene ni I'm not doing anything, I'm just there.
Yeah.
Kwa mtu akitaka tufanye kazi aje tuongee, nijue mimi natakiwa nifanye nini, nione hicho ninachomdeliver kwenye nyimbo yake, mimi kitanicost shilingi ngapi.
Kwa sio kwamba kusema mpaka milioni 10 manini. Kwa mtu akija na 100,000 yake akisema nataka tu uoneshe kucha fresh.
Mimi sina hiyo. Hapana, 100,000 sasa usiiweke jamani.
Kola.
Hata kama mimi napenda hela sana. Kwa hiyo I don't think if I work for 100,000.
Yeah. Tunywe kwanza soda. Maana mimi 100,000 naona hela nyingi sana lakini kwake sio.
Jamani. I didn't say that. Lakini working for 100,000 jamani, hivi unaona maisha yapo magumu sasa hivi?
Sasa ndo hawa. Sasa si ndio 100,000 unaikataaje?
100,000 ukishaishika tu hivi, si katai. Lakini working for 100,000, that's a no for me. Kwa sababu nahisi nina mahitaji mengi sana ya kufanya. Laki moja sio hela ndogo. Lakini sio hela kubwa. Yaani haiwezi ikanisukuma.
Haiwezi kukupeleka popote.
I didn't say that.
Au ndo unakuja kuna yule anasema bajeti yake siku anatumia milioni 5, sijui anatumia shilingi ngapi.
Usifanye. Hiyo mimi hapana. Lakini 100,000
Haujafika hapo. Kwa bajeti yako ya siku unatoka na shilingi ngapi?
it depends with the day. Kuna siku hutumii hela kabisa.
Yeah.
It depends with the day. Ila kuna siku na mimi tena ninapokaa mbali kule nisipokuwa na 50,000 ya nauli tu naenda kurudi nyumbani siwezi kutoka.
Kwa hiyo wewe ndo kuanzia 50,000 kwenda juu.
That is nauli.
Nauli. Oh, okay. Kwa hiyo kwako nauli 50,000 kwa siku. Kwa mwezi hapo milioni ngapi hiyo?
Hivi unajua ina make sense, wewe tu ndo unaiweka kwa ukubwa.
50,000 kwa siku.
Ina make sense. Sa, nimekuja hapa na boat imesema shilingi ngapi? Imesema shilingi ngapi hivi? 25,000 sijui. 25,000.
Na hiyo na hapo ulikuwa hujatoka toka asubuhi.
Hapo nimekuja, sijarudi.
Au ulikuwa ushatoka?
Leo sijatoka the whole day. Leo si Jumapili.
Ah, leo ni Jumapili, siku yako ya kupoa nyumbani na nini.
Si ndio? Exactly.
Sasa wadada wengi wamekuwa ni watu ambao, au tuseme wanawake wengi ama wasichana wengi wamekuwa ni wanawake ambao wanasema hawafikii ndoto zao. Au twende katika vijana, tuishi sisi katika wadada tu. Vijana wengi walikuwa ni watu ambao hawatimizi ndoto zao. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawafanya? Pia inawezekana pia kuna watu wako walikuwa wanatamani ufike lakini hadi leo haujafika. So nataka uniambie kupitia wewe katika upande wako, nadhani vijana wanafeli wapi ama wapi ambako wanadondoka au kitu gani ambacho kinafanya wasifikie ndoto zao kwa wakati ambao wanatamani kufika?
Okay, kwanza mimi nahisi siko kwenye nafasi yoyote ya kumshauri kijana kwa sababu mimi mwenyewe bado sijafikia pale napotaka kufika. Lakini kwa hata hivi vidogo ambavyo ninavyo tayari au nimeweza kufanikiwa kuvipata, I think first ni Mungu, hiyo ni constant.
Yes.
Udhubutu.
Kwa watu waadili na Mungu au?
No, like you have to pray.
Okay.
Kama sijui ndo unaganga, ukagange vizuri. Kama unasali umeamua ni Mungu, you pray so hard.
Yeah.
Kwa sababu Mungu ndo yani anakunyoshea mama.
Ndio kila kitu.
You can work so hard, lakini kama you're not praying, Mungu akakupa baraka zake, you'll be working so hard for nothing.
Yes. Okay.
Udhubutu.
Cha kwanza Mungu, cha pili udhubutu.
Udhubutu.
Aha.
For me. Nahisi udhubutu kwa sababu ukishakuwa na idea kichwani.
Yes.
Kwanza ukishakuwa na Mungu, Mungu will give you ideas ya wewe kuwa mahali fulani.
Yeah.
If you get those ideas kichwani, kudhubutu hiyo ni step nyingine ambayo yani sisi huwaga ni wazi. Hata mimi pia ni mzito sana wa kudhubutu. Mnaweza kusema nitafanya kitu fulani, labda nitaenda kushoot content fulani.
Yeah. Yeah.
Ile content najua itanifikisha mahali fulani fulani fulani. That is because of God, that's why I got that idea. Lakini kufanya sasa ndo kamzozo.
Inakuwa ni changamoto.
Kesho, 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 kesho.
Kesho, mwaka unapinduka.
So kudhubutu. Sasa kama mimi mtu wa cameras, posting is like my life. Kwa sababu if you post, mi mara ya kwanza mtu alioniona kwenye kushoot aliniona Kwa sababu nilijipost. Sikupost chochote kuhusu kuigiza.
Okay.
Lakini aliona tu akaniambia, "Oh, muonekano wako kuna kazi fulani najua utaweza kuifanya." So I went, I did it because of money.
Yeah.
Kwa kudhubutu. Hivi mimi sasa nikisema I want to post something like wiki ijayo nataka nifanye hata ile content tulioifanya. Ile idea sisi tunao kuanzia siku nyingi, lakini udhubutu. Tunao kuanzia last year huko, ila tumeifanya juzi.
Okay.
Na imetupa kazi ile content tuliopost. Imetusaidia tu, kuna mahali yani kuna namna imetufanyia exactly.
Kuna madili yameingia. Okay.
Kwa hiyo udhubutu, ukidhubutu kufanya kitu na ukiwa una work so hard, ukishadhubutu sasa working so hard on what you're doing, I think yeah.
Wewe ni mojawapo mwana ya tuseme mdada ambaye pia unapambana. I know kuna wadada wengi sasa hivi wamekaa ni watu ambao wanategemea labda wanasema magolikipa. Yale atokee Mnyamwezi nini amzingatie, alafu yani hazingatii katika mazingira ya kupambana. So nataka uongee kama msichana sasa, uambie wadada wenzako pale kwamba kitu gani utaambia watu wadada ambao wapo hivi.
Mimi kama kuna mtu analetewa hela na mtu apelekewe. Hivi unafikiri kupambana ni raha? Kupambana sio raha.
Kwa maana swala
Hata kama mimi ningepata mtu wa kunipa mahela, sasa ninapambana nini? Kwa wewe kama unapewa mahela na mtu, sijui mchumba, sijui nini, relax, pewa hela, pokea. That's your time to shine, baby.
kwa watu kwa wasifanye kazi hapo, wapewe hela tu.
Kufanya kazi sio raha jamani. Me, I don't think if there is anyone who likes working. I don't think so.
Na Kiingereza juu.
Kuna mtu anapenda kufanya kazi? Mwenyewe sipendi.
Hapo.
Sasa hivi ningekuwa nimelala zangu hapa cheki na shoot.
Ah.
Sasa ningekuwa napewa zangu mahela huko, nafanya nini sasa hivi saa 7 usiku nafanya nini base?
Kwamba upewe mahela sasa hivi. Wewe mahela upewe.
Mimi sipewi mahela.
Sasa kwa nini unaambia wenzako wapewe mahela afu upewe mahela unapambana?
Sasa mimi sijapata wa kunipa mahela.
Hebu angalia pale waambie vizuri. Hujapata?
Wa kunipa mahela. Kwa hiyo kama mtu unapata mtu wa kukupa mahela, kula hizo hela, don't work. Working is not good.
Nyie msikilizeni, alafu nyie mkae hapo hapo eti msipambane mpewe mahela tu, itakutokea puani. Pambana, eh? Mimi nakumbuka Mama Karen before alisema no, tupambane, eh? Kuna dada sasa hivi sijui anaenda kununua vijolo, sijui anafanya nini, anajiwekeza. Sasa na japokuwa pia alisema ndio pesa ya kupewa ni tamu. Of course Mama Karen alisema hivyo. Kwa ni mtu wa pili pia anasema ukipewa mahela pokea. Wewe pokea, lakini mwisho wa siku kitakutokea kitu.
Mwisho wa siku nini?
Kitakutokea kitu.
Msiwatishie. Mwisho wa siku nini?
Kwa nini wanasemaga yani inawezekana mimi nakupa kitu tu kila siku alafu
Sasa ukiwa unapewa na wewe unatakiwa labda una invest on something. Mimi ukinipa, ukiwa unanipa labda kila mwezi milioni 10. Kwamba I'll be spending milioni 10 kila mwezi, that's for nothing. Like you do all my bills lakini unanipa milioni 10. Sasa mimi ndo nataka na akili labda hii milioni 10 kwa huu mwaka nifungue kitu fulani. Sasa nikifungua kitu fulani hata kama ukija kuacha kunipa hizo hela mimi sinakuwa na kitu fulani ambacho nimekipata kwa njia rahisi zaidi. Tofauti na sisi ambao tunakuja kupata vitu kwa kuhangaika hangaika, like we do a lot of work, tunakuja kupata kitu ambacho tunakihitaji. So if you get the easiest way, use it.
wewe ni mtu ambaye wa social media, wacha nisiendelee kwa maana hapa inaweza ikawa mjadala mkubwa sana hadi kumaliza hichi kitu. Sasa wewe ni mtu ambaye upo katika social media, una post content. Najua kuna zile comment negative na comment positive. Unajua watu wengi wanakujaga na mambo mengi mengi. Ah, no, kuna mwingine atakubali, mwingine atakataa.
Exactly.
So nataka kujua wewe huwaga unapambana vipi na hizo comment negative na ama twende tu katika comment ambazo ni hasi. Waga yani zina hasi ndo negative iko chini, positive ni chanya.
Hivi hasi ndo negative au positive? Okay.
Au sio? Hapo tumeenda sawa. Kwa sasa zile comment negative, kuna mtu anakuambia ah no, kuna kitu wewe sijui nini, kama anakujua sana. Sasa nataka kujua wewe waga unapambana nazo vipi comment kama hizo hapo, na zinakujenga kwa kiasi gani katika kufikia ndoto ambayo unatamani kufika?
Unajua kuna comments ambazo ni negative lakini unaona kabisa huyu mtu kweli this alichosema negative lakini he's or she is trying to help me.
Yeah.
Lakini kuna ile kabisa unaona yani ni chuki for nothing.
Yeah.
Hizo chuki mimi naenda tu kuona, naingia kwenye account ya huyo mtu namwangalia nasema hivi ana deserve kweli kujibiwa? Kama ana deserve kujibiwa namjibu. Kama ana deserve, kuna mtu unakuta anakucommentia vibaya yuko huko Kigoma ndani ndani huko. Network yenyewe, excuse me, network yenyewe anaitafuta juu ya mti.
Uko jiji huko sijui wapi Kasulu.
Sasa mimi naanza kubishana naye kwa sababu gani? Naifuta.
Kuna comment yoyote ambayo ishakukuja sasa ikakuma ukasema da,
Mwanzo ndo zilikuwa zinaniumiza. Sasa hivi mimi I don't care. Hata uniambie nini I don't give up. I don't care.
yaani hujali chochote?
Kwa sababu sasa if you really want to help me, umeona nimezingua kitu, at least DM me.
Yeah.
Yaani niambie vizuri. Mwenyewe kuna watu, kuna rafiki yangu ambaye anataka kupost kitu ambacho siwezi tena nikaenda pale comment, sijui hiyo nguo haiendani, sijui no, I won't do that.
Naenda DM namwambia, kwa mtu ambaye kweli anakufurahia na anakupenda au anataka akurekebishe kama wanavyohisi wanaturekebishaga while they are doing nothing.
Kwa wazidi kufanya vizuri katika comments za kuelimisha. So comments sasa nataka katika comments positive. Tunajua kitu ambacho mtu akikusifia kuna namna ambayo unazidi kukua na kuzidi kuona kitu ambacho unafanya ni bora. So zile comment positive sasa zinakufanya kwamba zinakufanya uzidi kuna nini ama uzidi kusonga mbele na
Zinanifanya nizidi kusonga mbele. Kwa sababu mimi sasa hivi nikikwambia umevaa hii red umependeza, red looks good on you.
yes.
Utakuwa kila ukitaka kununua nguo, nataka nivae nguo moja nyekundu. Nimeshaambiwa nyekundu inanipendeza. Kwa mimi comment positive mimi nazifurahia kwanza, nazijibugi na zinanifanya niendelee kujikuza zaidi.
Kwa watu wazidi kumwaga comment mchele.
Sasa siwaambii.
Bana, yes, kama basi mimi nawaambia, mimi mwambiwe.
Sawa.
Endeni mkamwage comment pale, mwambieni Black imekupendeza, atakuwa anavaa kila siku nyeusi. Alafu mtakuwa mnatoa comment ambazo zipo vizuri. Wewe ni mtu wa Arusha.
Yeah.
Kama unapenda hela.
Hivi kuna mtu ambaye hapendi hela? They're lying.
Mimi sipendi hela.
Upendi hela?
Yeah.
Kweli? Why are you working?
Kwa sababu tu napenda ninachokifanya. Lakini sio napenda hela.
Kwanza misukosuko uliopitia mpaka umefika hapa, ingekuwa ni kupenda ungeshakata tamaa.
Sasa ndio. Sasa kwa sababu nakipenda kitu ambacho nakifanya.
No, I think everyone likes money. Na sioni kama ni vibaya kusema mtu unapenda hela.
Mimi sipendi hela.
Okay.
Mimi napenda maisha mazuri tu.
Sasa maisha mazuri unayapataje?
Nimiliki G-Wagon na nini.
Sasa jiwako unazipataje?
Sasa kwa kuna nini? Kwa kupenda ninachokifanya sio hela.
Haya, utachelewa lakini.
Ipo hivyo wanasema kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba penda kwanza ambacho unakifanya, then pesa zitakuja. Hata mwenyewe ulianza kupenda ambacho unakifanya, sasa hivi unapata madeals manini.
Hapana jamani, mimi ni pesa ndo niliziona nikafurahia. Then I said I'm gonna do it, nikapenda nikiwa hela ndo kitu cha kwanza mimi. Nilipenda kwa sababu ya hela. Nilivyofurahia, nilivyofanya, nikawa nimefurahia. Kwa nini maana nilifanya?
Kwa sasa turudi katika tamthilia ya Zora. Kutokana na ile character. Unajua sasa hivi tumesema mtu ambapo yani mtu anavyokutazama sasa hivi anakutazama kama kioo katika jamii.
Okay.
So nataka kuzungumza katika ile character ambayo upo nayo, kwa zile ambavyo unaiweka, ambavyo unafanya. Unafikiri kwa namna moja nyingine watu wanaweza wakapata ujumbe kupitia kitu ambacho unakifanya pale?
Watu ujumbe wanaupata. Kwanza mimi kwenye Zora, unajua hata jina langu kwenye Zora?
Yes. Jina lako ni gumu.
Naitwa Chanda. Yaani mimi ni mtu mharibifu, nimeharibu mahusiano ya watu na kwa hiyo mimi naona watu wananichukia, yani naonaga kama yani wewe mimi natamani niingie hata kwenye TV nikupasue. So that is what waigizaji tunapenda. Kwamba nikiigiza na roho mbaya mnichukie, nikiigiza na roho nzuri mnipende.
Yes.
Kwa sababu mimi naigiza na roho mbaya alafu ukiwa unanipa sijui zile, mimi watu wananitukana huko Facebook, mimi siko Facebook lakini JB huwa ananionyesha.
Yeah.
I mean huwa anaongelea kwenye group. Na kuna nani anaitwa Erika. Erika sijui anaitwaje kwenye channel, nimesahau jina lake. Na yeye anaonyesha, yani naonaga huko Facebook they are cooking me. Kwa mimi napenda ile, nafurahi, naona kumbe ujumbe mmeupata.
Kwa matusi kwako ni mazuri sana.
Sio matusi ya matusi, lakini unaona kabisa huyu mtu amepata ujumbe, ni ile wewe unataka umkere afu wamekereka afu wa kutosha.
Sasa kutokana na karakta yako kwamba unatamani watu kwamba wanachanganya leo Mwinjuma, kesho Eliki, kesho Jacobo, kwamba watu wawe hivyo vipi? Au wao wanaharibu mahusiano ya watu?
Sasa ukiangalia Zora mpaka mwisho baadaye utakuja kuona ambacho mimi nilikipata kwa kuwa vile. Kwa that is the point. Mimi nilikuwa hivi nikaja nikapata cha mtema kuni. Unajua cha mtema kuni?
Yes.
Kwa sasa kama umeangalia unaifuatilia unaona kumbe nikiwa hivi itakuwa hivi.
Yeah.
So yeah, I think that's the ujumbe they have to get.
Kwa hiyo ujumbe watu wataupata kwa mwisho. Kwa wasubiri.
Wataupata, waendelee kuangalia Zora. Dawa yangu mtaiona.
Lakini sasa tuna katika uhalisia. Acha tu katika hiyo nani kuwaigizia watu sasa. Nataka uambie watu pale kutokana na ile character kwamba bana ile. Yaani uelimishe kwamba wewe unajua character yako mwenyewe. Sasa kuna watu ambao wanakutazama na wanaweza wakawa wanahisi kwamba upo hivyo pia.
Okay.
Kwa sasa nataka uambie pale wale wajomba bana, wazee, mabi mkubwa wanaotazama pale. Hata mimi mkubwa wangu ni mmoja mtu ambaye anatazama sana hiyo show, au sio? Anapenda sana hiyo tamthilia.
Zora.
Sio ile saa 1:30? Saa 1:30 huwezi kumkosa hapa, anakaa. Na ni mtu ambaye siku naambia, nitafanya siku moja interview na Anna. Ananiambia nitakuonesha.
Hadi sasa hata nikimpelekea sasa hivi ataenjoy sana kuona nimempeleka Anna ambaye anaharibu moto.
Atakuwa anipendi huyo. Yaani mtu yoyote anayefuatilia Zora lazima anichukie.
Hamna, sio kila mtu ambaye, kuna mtu mwingine tabia zake hawezi kukuchukia.
Kwa sababu character yangu kule sio kama nani. Sema sasa my movies are not yours. Okay, umeniambia niwaambie watu kwamba that's not me.
Ah.
Mimi jamani, zile character yangu niliyofanya kwenye Zora, that's not my character. Na ndio maana Zora pia ni moja kati ya kazi ngumu ambazo nimezishoot kwa sababu nakuwa sio mimi.
Yes. Kwa wewe sio wewe ubadilishaji. Ubadilishaji sana. Kwamba ile leo ubadilishaji.
Ah, nabadilishika mimi. Yaani mimi
Ah, lakini kubadilisha wajomba nchumali na nini?
no. No, mimi am a good girl. Mimi ni mtoto mzuri, siko kama Chanda.
Mhm.
Yaani mimi character
Kwa hiyo achanda amwache kule kule.
yangu mimi as mimi.
Mm.
Mimi ni mwongeaji kweli.
Yes.
Mkorofi, msumbufu, but I'm a good girl.
Yeah. Katika maisha ambayo tunapitia, of course tunakutana na changamoto nyingi sana ambazo sometimes zinatukata, zinatufanya yani tushuke chini.
Okay.
So nataka kujua ni changamoto gani inaweza labda katika mambo ya Queen ama mambo ya uigizaji. Inaweza kuna time kuna kitu kilikukata ukasema no, sifanyi tena. Sasa nataka uambie watu pale. Inaweza kuwa nakuona tu leo upo unaenda viral na nakuona Azam 2 pale na sehemu nyingine tofauti tofauti. Nakumbuka hata kuna sio jua kali sijui nini.
Nice to meet you.
Ulikuwepo pia. So nataka uambie pale kitu gani ambacho kisha kukukata yani kwa namna moja na mbili ukatamani kukata tamaa. Hata mtu akitazama pale anaweza kawa akaelimika kutokana na hicho kitu ambacho alikutana nacho na akanyanyuka. Inawezekana ndo anapitia situation hiyo kwa sasa, lakini akanyanyuka kutokana na maelezo yako ambayo utakuwa umempa pale na ujumbe ambao utakuwa umemfikishia.
Kwanza mimi sina zile changamoto ambayo ni changamoto yani I think God loves me so much. Yani changamoto zangu mimi ni za kawaida.
Yes.
Lakini and one of the changamoto labda ni overworking. Kuna kipindi huwa tunashoot jamani haupumziki. Sasa ndo ukute kuna kipindi umegonganisha kazi, una kazi huku waza, una kazi Star Times. Kote unatakiwa udeliver at the same time. Mimi ukisign mkataba wangu na mimi sielewi kama ulisign mkataba na huyo, and that's none of my concerns. Mimi nikikuhitaji wewe nataka uwepo na yule kukuhitaji. Kwa hivyo kujigawa, kwa kuna muda yani you get so tired. Kuna muda urudi nyumbani hata wiki mbili, yani that's very normal.
Ama location tu.
Huko tu location unahama huku unaenda huku unahama huku. Hiyo nahisi ndo mimi nasema Mungu wangu. Hivi will I be doing this for the rest of my life? Lakini kipindi ambacho unakuwa uko free, hata unakumbuka ulinitafuta sana nikamwambia niko busy, niko busy.
Yes, yes.
Sasa hivi niko free na mimi sikushoot. Ila kushoot kukianza.
Oh.
Alafu kingine ni sijui sasa hii niiwekeje.
Hmm?
Kuigiza haina hela nyingi, lakini it will expose you.
Yeah.
Yaani ukiwa unafanya vizuri, ukawa unajitahidi account yako unatengeneza vizuri, with kuigiza people will know you. Watu wakikujua ndo watakupa hizo endorsements.
Yeah.
Kwa ukiingia kwenye kuigiza, ukiwa unahisi kwamba wasanii wana maisha mazuri, sijui nini, let me unapotea yani. Kuigiza haina hela hizo ambazo mnaona watu wanazo. Watu wana side hustles, watu wana watu wao wanaowashika mikono. Yani it's not that eti ANNAH Nyange ni mwigizaji ndo mwigizaji tu. No.
Watu wanapiga madili mengine.
Ukiwa hivyo auto boy. Lakini kuigiza itakusaidia, itakuexpose, people will know you, you'll get a lot of endorsements kama ukiwa smart.
Mtu ambaye simjua Anna ni mtu wa aina gani?
Anna ni mtu straightforward, I'm very straightforward. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, sikurembi yani.
Una umenyoka.
Talkative nikikuzoea, nikiwa nimeshaona hapa ni relax.
Okay.
I'm a good person.
Yeah.
See, if you're fake, don't get close to me.
Yeah.
Kwa sababu I'm not fake. Sasa I think that's all. Wewe ulikuwa unahisi ni mtu wa namna gani?
Osho, osho. Unajua kwanza ili ngoja kwanza nileke moyoni afu nitoe moja.
Yatoe yote.
Sasa hayo mengine nitatoa off camera kwa sababu kwanza kuna hii interview kuna watu wengi wakiona, kwa sababu watu wengi wali request. Hata sitaki kuambia, lakini watu wengi walikuwa na wali request hii interview na ANNAH Nyange, na wakiona of course itakuwa pia nimeenda there ambapo walikuwa wanataka. Kwa hiyo cha kwanza mimi nilisema kwanza sikusema kwamba utakuwa ni mtu labda utakuwa unavimba, hapana, kwa sababu nilivyokucheki tu pale pale hata kuonesha kwamba ile utofauti, sababu kuna watu wengine wanaamini kwamba sehemu walipo, ataniambia nini huyu, Mimi nipo hapa. Alafu ndio kitu ambacho mwisho wa siku wanakuja kudondoka, alafu pale pale wanarudi hapo hapo ambako wapo wamepakataa. Kwa hiyo sikuwa nimehisi kwamba labda utakuwa ni mtu wa tofauti, labda utakuwa hivi, labda utakuwa matayo, kwa sababu hadi umenipa time yako mimi alafu huwaga sipendi kumchukulia mtu kwanza negative. Naamini kwamba kila mtu ana changamoto zake. Unaweza kusema kwamba hey, hayupo online, sijui nimemtumia message hajajibu, huwezi jua kwa wakati yuko wapi, ama anakutana na DMs nyingi ambazo hazina maana, kwa anaona apotezee. Kwa sababu mimi sina watu naishi nao vizuri, lakini nilivyokuchukulia, of course ni mdada ambaye ni mzuri, kila mtu anatamani kuwa na wewe.
Nawe.
Wenye mapesa, yeah? Wenye marange, majiwagon, natamani wake na mtoto mzuri kama ambavyo nimekaa naye hapa pembeni. Sasa mimi ningekuwa na mdinga saizi, alafu nimeweka nyimbo bonge la toto, wote wananiambia nini? Watu wote, watu wewe, watu hawa. Sasa kutokana na kitu ambacho nakifanya sasa hivi, unajiona utakuja kuwa mtu wa namna gani miaka miwili ijayo, mmoja, miezi mitano?
I have a lot of plans nyingi sana.
Yeah.
Ila na mimi pia nina tatizo la udhubutu.
No. Tunarudi pale pale.
Pale pale. Yaani nina tatizo la udhubutu sana. Yaani naweza kusema next month nitafanya kitu fulani, next month ikifika sasa, hebu let me do it next month. Ila mipango ni mingi sana, yani tuombe uzima tu, Mungu atuweke, lakini there is a lot of plans that I have za kunielevate mimi na kuwafanya mashabiki zangu waendelee kufurahia kuniangalia.
Kwa hiyo tutegemee tu mipango mingi.
Wataniona sana huko kwenye video, kwenye runinga.
Watakuona kwenye television, watakuona sana huko ndani.
Exactly.
Bana, mimi sijui hata nisemeje hapa, lakini nakosa confidence ya kuongea kwa sababu kuna mwanangu wewe ni crush wake anakutamani leo kesho.
Why? Why?
Kwa nikikumbuka nakosa confidence.
Anaitwa nani?
Ha? Anaitwa ana hela sema, sio unapenda pesa.
Basi akishapata atanishtua.
Kwa mpaka pesa hadi kwa nani? Kwani wewe uamini katika mapenzi ya kweli?
Mimi sijawahi kujaribu, yani nishapataga stories za watu waliokuwa na mapenzi ya kweli na watu wao.
Kwamba uje kwa wewe mbona hebu kwa wewe unataka kusema kwamba uje kupenda kweli sasa ukana.
Mwisho wao sio mzuri. Mimi napenda kweli, lakini sasa sio sisi na pesa isiwepo jamani, sisi tutakuwa tunaishije?
Kwa pesa ndio kila kitu.
Why are you putting words on my mouth?
Kwa sababu yani wewe kila kitu pesa. Ndio.
Mimi yani sio kwamba eti niko after money. Lakini natamani niwe na mtu ambaye anaweza, mimi nikikwama mahali at least naweza kusema, hey, let me call my babe, hapa hii ana solve.
Yeah.
Sio tena mimi nina mpenzi lakini tena sina mtu wa kunisolvia mambo yangu. Ni kweli yeye akiwa ananipa pesa, yani yeye akiwa ananipa pesa, hata akikwama mimi nitamuelewa, hata akiwa hana mimi naweza nikampa pia. Lakini sasa hauna jamani, na mimi sina.
Okay.
Maskini wawili tunaungana tunakuaje hapa?
Kwa hiyo penzi linakuwaje?
Yeah, hivi nyama. Mimi sina hela. Na wewe tena hauna hela. What are we doing?
Yeah. Kwa wewe kwanza ukitaka tuseme sasa unataka sasa kuwa katika mahusiano. Nataka unitajie vitu vitatu ambavyo unazingatia kabla hujaingia katika mahusiano au mtu ambaye anataka akuoe sasa anakutazama pale.
Mimi naingiaga kichwa kichwa.
Huwezi kwa hivyo bana. Kama unaona ingia tu.
Mi mtu tu no, okay, wait. Mimi money.
Cha kwanza hela. Hicho cha kwanza, eh?
Uwe na hela.
Pesa.
Alafu uwe collected. Yani sitaki mtu ambaye sijui, yani you have a lot of undone things in your life. Yani kuwa tu collected, yani mwanaume fulani collected.
Yes.
Anaamka asubuhi ana kazi yake, anaenda kazini. Sasa mambo ya sijui oh mchongo sijui, mimi siko tayari kusikilizia mchongo jamani.
Na hutaki mambo na usikilizie.
Be collected. Najua kabisa huu mwisho huu wa mwezi huu boyfriend wangu atalipa mishahara labda wa nini wafanyakazi wake, au atalipwa kama naye ni mfanyakazi.
Tunakataliwa. Taweka vibunda. Okay.
Lakini yani sio eti unasikilizia kitu. Maana mimi nasikilizia michongo na wewe tena unasikilizia. It doesn't make sense. Kingine, you should love me. I feel like if you love me, ukiwa na utakuwa unakuwa na huruma na mimi. Yani ile real love. Kwa sababu mimi mwenyewe, if I love a person, I love a person. If I love you, I love you. Sina kona kona.
Na kweli wewe umenyooka.
Kweli.
Wewe si kama mlingoti.
Unanipamba? Yeah, nahisi ndio hivyo tu viwili.
Kwa hapo ni pesa.
Pesa, you love me.
I think love ina collect all of the things. Kwa sababu pia unaweza kuwa una hizo pesa alafu kumbe haunipendi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo haunipi. But if you love me, you give me your money.
Yeah.
And I'll give you a lot of things that I don't know.
Mimi nakumbuka katika mahusiano nilishia kuumiza, nitaka kujinyonga rafiki yangu. Nitaka kujitia kitanzi sijui na juu.
Mimi nina hiyo ka defensive mechanism kangu wako ambacho kinani.
Kwa sasa kwa wewe unaweza kumjua mtu ambaye anataka kukuacha.
Kwa sababu wewe kama kila siku ulikuwa ukiamka unaniambia good morning my love, kila siku nikienda salon unaniambia baby send me the bill, and you're not doing it, that you're not doing hizo tena. That means mapenzi yamepungua. Mapenzi yaisha kitu tu inapungua asilimia 1, 2. So if I feel like something is ako sawa kwenye ile uhusiano, mimi najitoa zangu mapema. Kwa hiyo ukija kuwa like you want me back, mimi nisha kwa unakuta nisha move on, niko kwenye ile uhusiano bado.
Tupige kwanza cheers sasa kwa sababu
Unatakiwa uwe hivyo pia. Hii mambo ya kujinyonga sijui kisa mtoto wa mtu umekutana naye Dar es Salaam sijui kujiua, it doesn't make sense.
mimi napenda sana mashindano.
Mimi pia napenda sana.
Yaani mapenzi yananiumiza.
Unatakiwa unampenda mwenzako na yeye kwanza, kabla hujampenda mtu hakikisha anakupenda.
Ngoja nisinywe kwanza.
Kilele cha kumpenda mwenzako wa kwanza, ila wanaume anatakiwa mpende wa kwanza.
Sasa ndio utafanyaje?
Kaa upande wa I love you too. Ukijidai I love you kila siku, like you're the one saying I love you, I love you, I love you.
So wewe kama unapenda kupendwa kwanza, afu mimi nisikwambie I love you, sasa itakuwaje?
Wewe tafuta defense mechanism zako zingine, ila mimi ya kwangu, mimi najitoa zangu kabla. Au ile mnaongea, oya babu hichi na hichi kimetokea, mimi naona siwezi kuwa hivi hivi. Full stop. Sasa wewe ukiachwa yani acceptance, you accept.
Tuo sasa.
Mambo ya kuambiwa tuachane hujakubali, unaenda kujirusha kama mama nani?
Mama Karen.
Mama Karen, don't do that.
Yeah, I love you, sijui I love you, sijui Juma.
Ukikaa kwanza, mimi nikitaka sijui niseme baba mapenzi yamenifanyia sijui nijiue. Nikikaa nikimfikiria mamangu, nikiwaza babangu, wadogo zangu, wote wananitizama. Yaani I feel like
Unaacha.
yani kuna watu wengi sana wanakuangalia, alafu unakuja kupumbazwa akili na mtu umekutana naye Dar es Salaam, mtu mzima.
Yes.
It doesn't make sense.
Yeah. Yes. Okay, sasa kabla tujaenda haya maswali ni ya kawaida sababu hata ulipokuja hapo kwanza ulianza sijui haya maswali.
Haya maswali yako sijui ya mkuu wa mkoa kafanyeje sijui jamani.
Sasa haya maswali mbona ni ya kawaida?
Me don't care.
Wewe don't care. Sasa hapa leo tutajua kwamba akili mio ama akili zimo. Maswali yenyewe tu ni manne machache tu, ni matano.
Okay.
Haya maswali ni matano. So yapo kwa ajili yako leo hapa. Inaweza kuwa umekunywa juisi, umeshushia ile sijui umekaa sawa, umeweka modi sawa, alafu haya akakurudisha katika zile anga. Sasa ni time ya kadi za Eat and Talk Vibe kama unavyoziona hapa. Yaani kabla tujamaliza show lazima tumalize na hii ya maswali ya Eat and Talk Vibe. Sasa nipo na maswali yangu kama kawaida na leo nipo na Nyange hapa. ANNAH NYANGE, unaweza kumuita Nyange OG. Tutaona sasa Nyange zipo au Nyangema. Haya, twende. Nataka unipe Kiswahili cha HOD.
Kiswahili?
Kiswahili cha HOD.
Kiingereza chake ni nini? Hiyo ni abbreviation, ni vifupi.
Basi kwani hoja kuja kutana na neno HOD.
HOD najua maana yake kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mimi sijui.
Kwa Kiingereza ni nini?
Head of department. Yes, mambo ya shule jamani.
Head of. Sawa, kwa Kiswahili.
Head of department.
Ushajua kirefu chake kwa Kiswahili.
Head of... Saidieni jamani.
Hakuna anaye anakuangalia kule, kila mtu pana time zake.
Mimi sijui Kiswahili chake. Kichwa cha
Kichwa cha familia.
mimi sijui bana Kiswahili chake.
Sawa, yeah, kama kawaida mimi waga sitaki jibu.
Kwa hiyo hapo nimechukua max 50 kama ni 100.
Tuseme umechukua 70. Mimi nimechukua 70 na 20.
No. Mimi ndo 70 au 30.
Mbona sasa najipangia kama ndo mwalimu wakati mimi ndo nipo namuuliza maswali hapo. Sawa basi, yeye amepata hiyo, ametoa kirefu chake, lakini mimi nataka Kiswahili cha HOD. So nenda hapo katika comment section nitaipie bana Kiswahili cha HOD.
Do you know? Do you know? Do you know the answer?
Me? Yeah. Taambia baadaye. So hapa. Sasa kwa nikwambia sasa utasikia?
So unanong'oneza?
Yeah, hii mic inadaka hadi nywele. Hata ukiziba.
Mchoyo wewe. Wewe ndo wale watu ulikuwa unanyima majibu watu shuleni wewe.
Sasa Mimi hata nilikuwa sio mchoyo sababu nilikuwa sina akili, ilikuwa mio kama wewe ambapo ulikuwa unafanya.
Wewe hivi unajua mimi nilikuwa na akili shule. Watu wa me, I was the head girl shuleni. I was the school head girl. Very smart.
Kweli unaweza kwa sababu unajua ulivyo twiga na nini. Kwa watu hata mimi head girl alikuwa
No, akili pia zinasoma. Sema tu huku maisha yamenipiga kidogo.
dada refu lazima wawe my head girl bana. Hilo sosi ni hilo si nikatalie.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya urefu?
Sasa mimi nakumbuka head girl wangu alikuwa ni mrefu.
Alikuwa na akili. Rafiki yangu yule pale nimesoma naye, basi yuko behind the camera.
Ayule atakutetea wewe, hata hawezi kuongea kitu.
Tell them baby, I was very smart. No, buku kwenye comment watakuja kusema watu.
Kwamba ulikuwa kichwa.
Mimi I was very smart at school.
Si pale mashoga zako atakuja.
Exactly. Alafu kote O level nilikuwa na akili, advanced nilikuwa na akili.
Kwamba ulikuwa
Chuo ndo nikaja mambo yakawa mengi.
sawa wewe si mjukuu wa Nyerere, una akili nyingi. Lakini ili umekosa, kiufupi ili kakosa.
Ila nusu nimechukua.
Umechukua 20 kwenye 100. Anataka kuchungulia. Tunakuja swali la pili. Wanasema ni kitu gani kina meno mengi lakini hakitafuni?
Hiyo ni nini? Ni methali ni nini?
Hicho ni kitu, si kitu.
What is that? Kitu gani? Ni kitu, si hakina uhai kwa hiyo.
Kina meno mengi lakini hakitafuni. Kitu.
Ila kinang'ata.
Inaweza kwa namna mtu kama kinaweza kikakung'ata, kikakuchana, kikakuchoma ama kikakurukia.
Mbona unaweka hapo?
Sasa basi ngoja niweke huko ili usione. Nina nakupa majibu hutaki.
Ah, nimejua umeweka hapo kwamba nimekosea.
Mbona sasa unachezea nywele? Mbona time huu?
Nafikiri ile ya kurandia ma nini? Ya kurandia mambao.
Sasa hii unaona sasa randa au?
No, msumeno.
Hilo amepatia. Naona hilo maana amelitafuta, alitafuta kwa tunavumba. Sawa, tumalizie kirefu cha luku. Alafu tunamaliza swali moja.
Hey, hiyo wewe unajua. Kirefu cha luku ni nini?
Umeme unavyokata kila siku ndio kirefu chake. Sasa nataka utuhamishe hata la kwangu.
Luku. Lu. Eh. Hivi luku ni Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili.
Kiingereza chake ni nini?
Luku ya Kiingereza chake. Identity.
Mimi kwanza kucheka bana na kicheko kibaya jamani. Ah.
Sawa, tumalizie.
Mimi sijui bana.
Wewe hujui. Kwa umepata mangapi?
Mawili.
Bado moja, tunamaliza swali la mwisho. Sema sasa ila mwisho jepesi tu.
Unasemaje?
Alafu nisha kumuuliza mtu. Sema naye alikosea. Kwa hiyo ukilipatia itakuwa kweli engineer. Alafu la kawaida tu. Au nimuulize lipi? Kati ya lipi hapa nimuulize? Swali la mwisho tu hili. Lipi hapa? Au nikupe ili upate.
So unipe, mbona unanifanya nakuwa kwenye nini? Nakuwa kwenye suspense.
Afu hata watu walikosea pia. Nataka unipe Kiswahili fasaha cha simu hiyo unaotumia. Alafu nishie kumpa mtu jibu.
Simu.
Kiswahili chake. Swali la mwisho tu. Tumalizie hapo.
Sasa kwani hicho si Kiswahili, simu si Kiswahili?
Hiyo sio Kiswahili chake. Kiswahili fasaha. Elewa neno Kiswahili fasaha.
Simu ya mkononi.
Sijui. Ana ndo unipe jibu mimi kwa uhakika. Mimi nipo nakula zangu vitu kutoka rafiki za.
Haya maswali yako ni ya nani, ya mchongo.
Hujasoma Kiswahili bwana?
Nimesoma.
Sasa uniambie hujui maana ya simu kwa Kiswahili fasaha.
Runinga ni TV.
Ni runinga simu.
Na mchati.
Kwa umekosa.
Simu ni simu.
Sasa unaenda kuangalia jawabu. Basi angalia, lakini amekosa.
Jawabu ni nini? Ni nini?
Kwa basi mimi niwaambie Kiswahili fasaha cha simu.
Eh?
Kile ambacho sasa chenyewe cha kina Ubantu Ubuntu huko tulipotoka. Inaitwa lununu.
Ha. Did you know that? Lununu.
Lununu, sioni kama kwa mtu anajua hata waliokuwa nyuma ya kamera.
Zima lununu, zima lununu.
Lununu wewe. Lazima lununu kama hivyo.
Mbona lununu imevunjika?
Hii lununu nimeidondosha.
Utunzi lununu?
Lununu alo mimi kwangu kuitunza ni shida kabisa.
Ah, ngoja basi niweke lununu yangu hapa.
Weka lununu wako. Hapo hiyo 17, hebu onyesha lununu yako.
Lununu ya 17 kwa Kiswahili ndio hivyo.
Si 17.
Kenda ni 9.
Kena?
Unajui kenda ni 9.
Hello.
Kenda si 9.
Wewe unajua tisa tu. Ah, niambie moja inaitwaje?
9 ni nini? Moja si moja.
Alafu
9 si kenda, si mseme jamani nyie kwa mono. Si ndio? At least I know.
hawajui. Nyie mnajua Kena, sijui Kena, sijui Kenda.
Kenda. Kenda ni 9.
Mbona unajua hilo tu?
Nasubiri lununu ya kenda.
Basi nipe Kiswahili fasaha cha hizi ambazo unakula hapa.
Chipsi, si viazi?
Sio viazi.
Nini?
Kiswahili hajasoma. Nabishana na mtu ambaye anataka Kiingereza tu hapa. Au nifunge kipindi kwa lazima.
Hapana, usifunge.
Hivi vinaitwa vibanzi.
Vibanzi.
Wewe hujui Kiswahili?
Vibanzi ni vibanzi. Vibanzi si vibanzi vibao.
Ni vipi vibanzi hivi? Sio mbao, zile ambazo zina jina lake. Sema tu sizijui mwenyewe.
Kona nakula vibanzi na lununu ikiwa pembeni.
Unakula vibanzi.
Juisi inaitwaje? Juisi inaitwaje?
Inaitwa ile.
Juisi. Napata sharubati na vibanzi huku lununu yangu ikiwa pembeni. Oh my God.
Sasa nataka tumalizie tu kwa kuambia kitu pale watu ambao wanakutazama, ama kuna mtu ambaye anataka kukata tamaa na usio bana. Unamwambia nini kijana mwenzako, msichana mwenzako, mama mwenzako ajaye kama wewe ambaye unakuja? Kwanza kwa swali moja sijamaliza. Ile la mwisho afu tunamalizia. Hivi kwa nini nataka uniambie mtazamo wako, pia ni mwanamke au pia ni mdada. Kwa nini sasa hizi unadhani single mothers wamekuwa wengi sana?
You guys are fake.
Sisi hapo? Mimi sasa mimi umenijua kama mimi ni fake.
Sasa wewe unajuaje kama single mother, mimi ni single mother? Kwa nini unaniuliza? Si umeniambia ni mtazamo wangu.
Kuna mimi nipo kwenye fake.
Wanaume mieyusho, kwa hiyo ndo maana mwanamke anaona tu, nifanye mambo yangu, nipate hela yangu na kazi yangu, I get myself a kid, I don't want a man. Niwe na mtoto wangu tu tukae wote.
Kwa sasa hivi mwenyewe nataka tu upate mtoto alafu sio.
Mimi jamani natamani nikiwa na mtoto na baba yake awepo. I want a present dad.
Kwa utaki zile, oh, bwana ila nani pempasi huku vipi?
Hiyo sidhani kama kuna mtu huwaga anataka mwenyewe.
Sasa kuna wengine anataka kwenda kuchukua mbegu tu afu asepe.
Ni wachache sana, lakini single mothers wengi sidhani kama kuna mtu anapenda au anafurahia kuwa single mother au anajivunia. Lakini kuna muda tu inakubidi, kuna vitu bora uviepuke uwe single mother kuliko upate vitu vingine. Kwa hiyo ya mimi sitamani kuwa single mother. Ila pia ikinibidi I'll be one.
Utakuwa single mother.
Mbona kazia?
Sasa sina ile wajua kwamba unatamani kuwa single mother.
Mimi sitamani kuwa single mother, lakini ikinibidi ni sawa kama nikiwa.
Utakuwa. Utaenda kuchukua mbegu kwa kina Mbappe, kwa kina Ronaldo, kina nani.
Kuchukua mbegu sichukui. Hivi mbegu ndo unakuwa unawekewa without having sex.
Yes, unaenda unajua unaenda kutoka na mtu kwa sababu tu bana nataka nipate kitu. Sana kama watu wanachukua mbegu zao, wachezaji wa kina Aziz Ki na nini.
Wanazitoaje hizo mbegu? Yaani hizo mbegu zina like no interaction.
Tuongea mimi na yeye tukimaliza hapa. Hivyo vitu vingine vya wakubwa mwenyewe mtoto.
Una mbegu? Unauza?
Mimi sina. Mimi nina tunda, sina mbegu.
Tunda ni nini?
Tunda si ndo mbegu?
Wewe bana mimi leo unani explore.
Nataka umalizie hapo, mwambie kijana yote ambaye anatazama sasa hivi Eat and Talk Vibe, unamwambia nini pale? Alikuwa anataka kukata tamaa na vitu vingine. Mwambie pale, wewe kijana, acha, acha.
Kwanza mimi siongee hapa kwamba si I'm perfect. Mimi mwenyewe nataka mtu wa kuongea na kijana mimi. Mimi mwenyewe kuna hivyo sasa unaniambia niongee na mtu anayetaka kwa sababu mwenyewe kuna muda I want to give up.
Kijana wewe sasa nataka kuambia kijana wenzako.
Lakini focus. I think praying first. Praying is the first thing. Mimi jamani ni kichwa ngumu sana lakini I pray.
Wewe mtu wa Mungu kabisa. Okay.
Praying, kukumbuka sababu zilizokufanya wewe ufanye kitu fulani. Mimi every time when I feel like I want to give up, I remember the people who are looking forward to be like me au wanaonitizama mimi, wanaonitegemea or something.
Okay.
Yaani naona kama, hey, huu ndo mti ukianguka, haya matawi na kila kitu vyote si havipo tena. Kwa hiyo kukumbuka sababu iliyokufanya wewe ufanye kitu fulani. Every time when you feel like you want to give up, pumzika. Kupumzika inaruhusiwa, ila kukata tamaa ni mwiko.
Kukata tamaa ni vibaya.
Pumzika, yani unafanya kazi, unaenda kazini kila siku, unaona Mungu wangu siwezi tena. Pumzika siku mbili, rudi kazini with a fresh mind and a fresh energy. Lakini kukata tamaa, we're not doing that here. Don't.
Okay. Mimi niseme pia kukata tamaa ni mwiko. Tuendelee kupambana, tuendelee kuhustle kwa ajili ya kesho ambayo itakuwa ni bora sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatutazama na kuona kwamba sisi ndio watu ambao tutakuja kuwanyanyua, kuwapeleka katika nchi yao.
Au watu wanaotamani kuwa kama wewe.
Mi
Watangazaji.
muwe tu kama mimi pia mtangazaji. Mkitaka kama nani hapa, Ana mwigizaji, mnapenda kuharibu mahusiano ya watu pia mnaweza ukawa.
Usikate tamaa. Kwani unaiweka hivyo?
Sasa ni character yako.
Sasa useme tu Chanda.
Basi ukitaka kuwa kama Chanda, so Ana. Ukitaka kuwa kama Chanda unataka kubadilisha eti kubadilisha, kugombanisha wanaume eti wanawake. Wanaume ulo ndio si ukamgombanishe D-boy, ukamgombanishe Matias.
Upoje wewe?
Sasa kwani wewe si ndio upo hivyo? Kwani mimi mtaja nani mtaja Chanda?
Alafu mimi mbona nimefanya movie nyingi sana, kwa nini unaangania hiyo nani?
Ile sasa ile bana ile imekuwa tamu. Yaani ile tamu ndio maana nikasema hivyo. Kwa kama atakugombanisha Matias pia na penzi lake. Na huyo jamaa ni Msukuma, sio Sukuma alivyokuwa na hela. Kwa Matias ana hela. Sio nataka hela.
Matias ndio yule pale?
Sasa hayupo hapa.
Matias ndio huyo crush wangu.
Wewe crush yako.
Crush wangu si umesema ana hela?
Huyo hasa ni anakutania. Kumbe anapenda hela huyo.
Mimi nimekubali napenda.
Matias yule pale. Halo basi wetu la kitajiri bwana.
Na amekaa kimamlaka.
Hii clip Matias uitunze. Itakuwa nzuri sana. Bana, ilikuwa ni Eat and Talk Vibe hii hapa, tumepiga story na tupo zetu hapa Rafikis, wazee wa pizza curry, burger, ma chicken wings, manini manini. So kama una familia yako, mnataka mtoko mzuri, mnataka sehemu nzuri ya kutulia, kupiga story ama ku nani vitu vingine, sio na mchumba wako anataka kumtoa out, uje mje mfanye si outing date na nini na nini. Basi msoge hapa Rafikis muweze kuenjoy na mje kupiga mavitu makali. Na kama hapa tumekuwa zangu na sistangu ANNAH Nyange hapa bana, AK Chanda, Chanda Chema kinye mambo mengi.
Ambacho hakijavikwa pete.
Bana, tukutane siku nyingine, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa mwanangu D-Boy. Japokuwa tulikuwa tuna changamoto nyingi sana, lakini shout out sana kwake, tumepiga. Nenda pale Instagram kama unataka picha zenye quality nzuri kwa ajili ya event yako, lakini pia producer mzima pale mwanangu Matias, mzee mwenye koti lake la kimamlaka kama alivyosema ANNAH Nyange hapa. Bana, tukutane siku nyingine tena kwenye Eat and Talk Vibe kama kawaida yetu. Tusha enjoy hapa, tushapiga story na hii chakula ni kitamu kutoka Rafiki hizi hapa.
Na chakula ni kitamu.
Au ni wanoma?
Ila jamani mimi hujaniwekea nyama. Mbona wengine wamewekewa nyama guys?
Anya.
Mimi sijawekewa nyama.
Nasemewa mbele ya watu. Jamani, hii itakuwa nje ya kamera.
Na usikate, msikate.
Tutamwe.
Kitu kibaya msikate. Mkikata naenda pale kucomment, mimi sikupewa nyama.
Haya basi. Bwana, tukutane siku nyingine. Bye bye. Mimi nataka tugonge tuage. Afu waambie bye. Mnaagaje?
Bye.
Mnafanya hivi? FM mnafanya vile sijui.
Mimi sasa unajua mimi ni Mchuga.
Au fanye hivi sijui.
Mimi nafanya. Bye.
See you.